Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, virusi vya corona vinazidi kuwa tishio kubwa duniani sasa. Right now sio tu kule nchini China, baada ya kusambaa katika nchi mbalimbali duniani, hofu kubwa imetanda duniani kote, na kuna Mtanzania wa kwanza amegundulika au amebainika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona akiwa huko Falme za Kiarabu. Wizara ya Afya ya Falme za Kiarabu au wazungu wanaita United Arab Emirates imetangaza watu 15 wapya ambao wameambukizwa virusi hivyo na kufanya idadi ya wagonjwa kufikia 74 nchini humo, huku wagonjwa 17 wakipona ugonjwa huo wa COVID-19. Maambukizi mapya yanajumuisha watu kutoka Italia ambao ni watatu, kutoka United Arab Emirates ambao ni wawili, kutoka Uingereza wawili, kutoka India wawili, kutoka Sri Lanka wawili, kutoka Ujerumani mmoja, kutoka Afrika Kusini au South Africa mmoja, na kutoka Tanzania mmoja, na kutoka Iran mmoja. So kuna Mtanzania pale juu. Wote hao wanaendelea vizuri wakiwa karantini na walipata maambukizi kutoka kwa watu walioingia katika nchi hiyo na kuthibitika ni mgonjwa. Ni Mtanzania ambaye amebainika kwa mara ya kwanza kabisa, anakuwa Mtanzania wa kwanza kubainika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona akiwa huko United Arab Emirates. Katika nchi hiyo ya United Arab Emirates kuna Watanzania wengi sana wako huko. Mfano sehemu kama Oman, Watanzania wengi sana wako huko, rafiki zangu. Pengine wewe ambao unatazama video hii sasa hivi unaweza kuwa unatazama kutokea huko Oman, pia kutoka Dubai na sehemu nyingine ambazo zinapatikana huko katika Falme za Kiarabu. Nadhani Watanzania wengi sana wako huko, so it's better tuombe ndugu zetu waendelee kuwa safe. Huyo ni Mtanzania wa kwanza, tumwombee apone, na dunia yote tuiombee iepukane na janga hili la kusambaa kwa virusi hivyo vya corona. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.